Hizo watoto wadogo wanapenda kubwa. Huyo we yamemkuta, tumejichanga kumlipia ada kufika chuo, we si amezalishwa. Msanii wetu wa kwetu anakosea kiki, asichojua huyu boya anakosea mashabiki. Please usitake mavyuzi na mtaji, wakati kwenye show zako Wanyabi ndo hatuji.
Yes, mambo vipi kupitia EAST AfricaTV time hii niko na Wanyabi na wamekuja na albamu yao mpya ambayo inaitwa Unyabini. Kama jinsi ambavyo umeona mwanzo hapo, amedondosha baadhi ya verse kutoka katika moja kati ya track ambazo zinapatikana katika albamu yao mpya ya Unyabini. Pembeni yangu hapa niko na Oka, niko na Carpoza, niko na Cap T, niko na Mwamba ambaye atajitambulisha mwenyewe, nampa mic yeye mwenyewe atadondosha verse, utamjua ni nani zaidi. Wewe mwanetu, si tu bless na verse tu.
Nikisema raha kunata na mdundo raha tu. Leo mkifanya mjui, kesho mtanitafuta kapi tu. Na siku hizi ukifa machizo anafanya party tu. Situsoso swaze tunakula bati tu. Yo boy T Sigo all the way from Mway Town, Morogoro, Tanzania. Niko hapa Unyabini na hii ni moja kati ya verse ambayo nimedrop, inapatikana kwenye album ya Unyabini ya Oka Martin, Cat P pamoja na Carpoza. You already know.
Ah, you already know.
Mwanetu anatokea Morogoro. Urefu wake wenyewe si unauona kwamba ana represent Morogoro. Oya Oka, mambo vipi?
Bwana Mungu ana nguvu sana brother. Mungu.
Shwari.
Ai bwana, tuna hema bwana. Nini nishike mwenyewe kipaza?
Nakushikia mwenyewe.
Aya, sawa bwana. Ndio bwana.
Vipi, hujafikiria siku moja kama Meja tulizibe hapo pengo letu hapo?
Hii bwana, kwanza ilichotokea ni kwamba pengo, I mean jino halijaota ile eneo lake husika, limeotea kwa ndani. Sasa kama lilijiotea kwa ndani lenyewe litajirudisha lenyewe kwenye area yake ama litabaki hivyo litajua lenyewe. Kwa hiyo hatuzibi.
Wakati mnaanza Cypher zile za mwanzo zile zilikuwa zinafanya vizuri, naona kwenye trending YouTube zimeenda, sasa hivi imekuja mpaka na album. Ni nini ambacho kimewasukuma ni kuwa serious hivi kwenye games, kutegemea kwamba siku moja mtafanya kitu kikubwa namna hii? Kwanza niwape big up wote, yani wote kwanza Wanyabi wote niwape big up kwa ambacho mmekifanya.
Kikubwa bwana, kilichokuja kutokea ni kwamba tumefanya harakati kwa muda mrefu, na sisi pia ni watu ambao tulikuwa tunapenda mziki. Sio huyu bwana, sio huyu ndo producer kama unavyomuona hapa. Kwa ambacho kilichokuja kutokea, hiki ni kitu ambacho ndani yetu kipo, ni tunakiweza. Uongo jamani? So kama tunakiweza, kwa nini tusifanye kwa ajili ya watu? Na wewe bwana unapenda mziki, yule anapenda mziki, na mziki ni burudani ya muda, yani dakika 3, umeelewa, dakika 2. Sasa ile albamu yetu ina dakika 30, yani imagine nusu saa tu unapata kuenjoy burudani. Why tusifanye hicho kitu bwana? Kwa hiyo from Cypher, tulianza ni usiku, unajua ile usiku naenda baa na giza bia naondoka. Umeelewa? Wewe bwana, usiku hiyo. Tukaja masaifa, toka Cypher tukaja mpaka yale muja Instagram. Baba tumetoka mbali bwana, haki tuwape album bwana.
Kulia hapa niko na Carpoza, afu nyuma nitamaliza na Cap T ambaye ndio producer. Carpoza, inakuwaje?
Oji oji.
Umepoa sana.
Si ndio kama jina langu?
Hivi tukitoa hizo ndevu tutaharibu muonekano kabisa.
Mbona ni kitu ambacho haiwezekaniki kutoa? Yaani huwezi kutoa, yaani huo mfano wako ni bora tu uache. Hauwezi.
Okay. Tumeachia album. Kazi za wenzetu waga tunazisupport za wasanii wengine, naonaga mna post nini nini, vipi wao kwa tumia linki sasa kule WhatsApp album yetu hiyo, vipi wanaposti na wao?
Unajua sio lazima mtu akupostie au kwamba wewe umefanyia kitu chako na yeye akufanyie cha kwake. Sisi tunafanya for love, na ambaye tumefanikiwa kumtumia ataposti for love. Yaani sio kwamba lazima na yeye aposti. Ila akiona anaweza kuposti hivyo.
Yaani kila jambo kama hilo mmelisubiria kwa muda sana before kuona kwenye wakati naanza kuona kwenye comedy clip yako ya kwanza ilikuwa unachana ugali ile kama masia ugali ugali ugali.
Nakumbuka. Mzee, kipindi tuna boost studio. Muda sana. Muda nakumbuka.
Ni gani pale unaiaminia kwamba hii itatupeleka mjini katika zile ngoma ambazo zinapatikana katika Unyabini?
Bwana, zile ngoma zote ni kali. Zile ngoma bwana, hii album haurushi ngoma hata moja. Yaani mimi mwenyewe niliofanya muda mrefu hizi ngoma, bado pia nikisikiliza sirushi ngoma hata moja. Kwa na zote nikisikiliza, unajua ni tumezichagua kwamba zilikuwa ni nyingi na ubishi ulikuwepo wa kutosha mpaka zimechaguliwa zile ni nyimbo ambazo sio wenyewe tunazipenda. Unajua kitu kinaanza na wewe kabla ya watu kwanza. Unakielewa? Wewe sio unafanya kitu wewe hujakielewa unadhani watu watakipokea. Unaanza na wewe. Kwamba sisi zile hamna hata moja tunarusha, zote ni kali.
Hatujajua wananchi kuna nyimbo zao sasa watachagua. Lakini kwa sisi mimi naamini zile zote zinatupeleka town. Zote.
Bana, tuko na producer hapa.
Naomba nimuongezee, unajua ulivyo wananchi wanachagua, wewe ulichofanya kwako ni umekipenda kwanza wewe mwenyewe from namba 1 mpaka namba 10.
Mimi
Alafu then umewapelekea watu bidhaa. Kwenye bidhaa hiyo bwana, atakayependa nyanya, atakayependa kitunguu ni yeye, lakini mimi vyote vinapatikana kwenye genge langu.
Tuko na producer ambaye ameandaa album. Kwanza nataka kujua yani wale wasanii mliowashirikisha mlikuwa mnawapataje pataje? Yafikia hao bwana watakutengeneza kama joke to comedy. Yani mliweza kuwapata pata vipi kwanza wale wasanii?
Haikuwa safari ngumu kwetu sisi katika mziki huu kuweza kufanikisha kila kitu, kwa sababu kwa kile ambacho tulikuwa tumekifanya mwanzoni kila mtu alikiona na kiliweza kufikia jopo la Tanzania au ulimwengu mzima, waliweza kukipata na kukipokea vizuri, kujua tuna kitu gani ndani yetu, tuna uwezo gani. Kwa hiyo ilivyofika time ya kusema tunataka kuwashirikisha watu kwenye track zetu, unakuta na watu walikuwa na utayari huo kwamba it's okay tufanye wanangu, mnatisha nini. Kwa hiyo ilikuwa simple, Mungu alibless, vitu havikuwa na ugumu huo. Vilienda poa tu.
Mmoja ambaye anajishtukia shtukia kuja studio, anajishtukia jishtukia, ni kama amini fulani hivi mtaka kutengeneza ngoma ni serious.
Hamna actually, sema tu unakuta saa nyingine kuna majukumu. Kuna majukumu, vitu vinaingiliana, lakini chance inatokea tunafanya vitu. Hakuna mtu ambaye aliyojishtukia. Yeah.
Nini ambacho kinalipa zaidi, muziki au comedy? Mbona wetu sasa hivi unashona, yani unashona kweli.
Kazi ya tatu.
Na kushona na shona. Bwana, vyote vinalipa. Vyote vinalipa kwa sababu zote ni sanaa, ni entertainment. Kila moja ina sekta yake ambayo kama utakuwa serious kuweka misingi mizuri utaona faida. Kwa hiyo vyote vinalipa, hela tunaiona kote. Yeah.
Yaani amhofia labda kuwachanganya watu kwamba
Msikilize Katipi wewe, msikilize Katipi. Mbona msikilize Katipi?
bado uko namalizia.
Yeah, hamna, nimemaliza.
Aina anapoongea kwamba inakulipa, msikilize vizuri bwana, muelewe Katipi.
Hela inapatikana.
Na mwili si unaonekana?
Sheriani ipo
Amhofia labda kuchanganya watu sasa, nafanya muziki, nafanya comedy, kwamba kuwagawa sasa watu waelewe kwamba sasa Wanyabi wanasimama upande upi, wanasimama kwenye comedy, wanasimama kwenye muziki.
No, iko hivi. Music ni entertainment, comedy ni entertainment. We are entertainer. Kwa hiyo tupo sehemu ambayo kwa ajili ya kuburudisha watu, tuko sehemu sahihi. Kwa hiyo hatuwezi kumgawa mtu yoyote. Comedy zipo zinaendelea kama unavyoona ukipita kwenye platform zetu, na music ndio hivyo, tunazidi kuwaletea mawe tu.
Mwanangu, naona nyinyi mna passion sana na muziki. Yaani comedy kama mlikuwa mnatafuta tundu. Naona mnapenda sana muziki. Yaani kiangalia mnapenda sana muziki. Au nadanganya?
Sura zetu zinaonekana furaha ya mziki.
Naona mnaenjoy sana.
Mziki upo damuni kwa sababu tunausikiliza asubuhi, mchana na jioni. Na comedy ni lifestyle ambayo tunaishi asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo yani vyote ni vinashabihiana. Baba usiogope.
Hivi Kimara tushama kule?
Kimara bado tu sasa hivi ni bado Kimara
Hivi Masaki.
Kimara ndo hood,
Korogwe. Yaani sisi hivi hujasikia kwenye ile kisingeli mwamba alikuwa anakuambia watoto wa Ubungo, watoto wa Kimara Korogwe, bado tuko. Yaani
Hajapata sponsor mmoja akatuweka kule Masaki sasa hivi.
Hivi masponsor ndo wanaweka watu Masaki.
hapo ndo sielewi masa.
Kwanza Masaki si hatupataki.
Swaje tuwaishishe Kimara huko.
Isiaje tu yani, afu mbona huku ndo pa
Masaki hatupataki. Kimara.
Masaki vitu bei ghali sana.
kinyamwezi sana.
Yeah, Masaki nyanya huwezi kupata ovyo ovyo bwana.
Hauwezi pata nyanya bwana, mwezi sumbuana, yani mwezi kutu.
Akija sponsor ajue tutang'ang'ania tu Kimara.
Na Masaki hamna genge, kuna genge. Yeah, hakuna genge.
Baba kuna nini hapo?
So wanasema wenyewe kujibrand, yani kujibrand ukae maeneo yale ya Sinza Sinza nini yale kule Mikocheni Mikocheni kule
Hiyo brand
Blandi.
ghetto la Kinani kwa mwezi.
sitatukosa.
Blandi. We blandi, achana na blandi, neno blandi si ndo blandi?
Hayo bwana, hayo maneno yao.
Ndo na sisi tunajiblandi. Na sisi tunajiblandi.
Hata
Alafu blandi si ni way au blandi ni nini?
ni brandi.
Yeah, branding.
Alafu Wanyabi wengi
Mimi nashangaa.
kwa hiyo ukikaa mbali na Wanyabi unapoteza unyabi unajua. Yeah.
Sharti tupate muhogo wa kuchoma asubuhi. Unaopatia wapi kaka? Unajua hivi anajua dagaa wachafu huyu.
Vitumbua.
Dagaa wachafu anajua wale.
Yaani unajaribu kukaa sehemu ambayo utapata vitu vyako vyote ambavyo umevizoea.
Wewe
Of course kuna baadhi ya vitu vinakuwepo katika mazingira ambayo tunaishi, yani content.
Lakini pia unajua kwamba
Unakuta hata kwenye comedy tunakuwa katika vitu ambavyo tunaishi uswahilini tunavipata. Sasa uende ushuani, unapata wapi content? Eh?
Asante katibu.
Kwa hiyo hapa kila mmoja ana mjengo wake Kimara, kula anaishi hapa, anaishi hapa, wote mnakaa Kimara.
Valentino. Naona ameandika Valentino. Si Valentino hii. New Blandi.
Watu kimbia.
Kali sana hii.
Mwamba anavaa brand.
Kwa hiyo sasa hivi uko na familia yako kule tunaishi Kimara.
Kimara. Sasa si ndio?
Kama watoto.
Valentino brandi sana hii. Nguo yake
Okay. Carpoza. Una watoto wangapi sasa hivi home?
Ah, Valentino bwana. Valentino unajua ana vituko sana yeye bwana. Ana vituko mno.
Una watoto wangapi?
You know,
Watoto wangapi?
Ah, Valentino. Valentino bwana wewe hujui Valentino.
East Africa imeandika.
Hii kali sana.
East Africa imeandika.
East Africa. Valentino.
Wanangu wako single wote. Ukiambia swala la mahusiano wanakimbia kabisa, wote wako single. Hamna jambo wanangu.
Wewe tuna mademu. Sisi kila mtu kwanza hapa hamna mtu mwenye stress na mahusiano. Hamna sasa.
It is what it is.
Wajue tu hivyo, lakini kuhusiana na mahusiano waache, ila hatuna stress sisi. Tuna enjoy. Hata waoni kwenye kumbi za starehe. Si wenyewe tukijana tu starehe. Sasa wewe unataka kwa nini?
Okay, kuna muda nilikuwa naona mlikuwa mna kipindi ambacho kinaruka kwenye TV, baadaye kika stop, sijui ni sababu ya kibiashara. Vipi, mshafikiria tena kurudi na idea kama ile kutoka kule mitandao tena kurudi tena kwenye TV kama ilivyokuwa mwanzo? Kwanza kiziwa huo ndio kiongozi.
Idea ipo na tulifanya kwa maslahi. Kwa kuja kutokea pia tutarudi kufanya kwa sababu tunajitahidi kuendelea kupata kitu kipya. Andika majina ya PJK. Umeelewa? Tutakachokifanya sisi ni kuhakikisha kwamba turudi tena kwenye upya ambao ni ubora zaidi ya kile ambacho tulikifanya. Ndio maana tunajitahidi tukihamia tena kwenye project ya kufanya hivi, basi ijue ni unyabi zaidi.
Na stand up comedy siku hizi waone zile kubwa kubwa zile.
Stand up comedy.
Wewe lini katuona kwenye stand up comedy?
Hatuoni, si ndio hapo?
Anasema siku hizi hatuoni. Lini katuona?
Stand up za comedy si kuona umesema kwenye stand up comedy mwanetu zile za sitaki kuzitaja.
Ah, sisi hatufanyi stand up comedy. Hatufanyi stand up comedy.
Amfanyi. Taki.
Ah, so hatutaki.
Maybe uliona special guest labda.
Yani hatufanyi stand up comedy, hicho ni kitu cha watu wengine. Unajua comedy imegawanyika nani nyingi sana.
Uwanda wa muziki pia.
Uwanda mkubwa. Stand up comedy, sisi tunafanya comedy ambayo ni music comedy, si ndio? Nao ni comedy. Sisi wale wanaofanya stand up comedy na sisi ni watu wawili tofauti. Wanachofanya wao sisi hatuwezi. Unaona na wenyewe akijaribugi sana kuja huku kwetu mwisho anaona aache tu. Kila mtu ana sehemu yake. Sisi hatufanyi stand up comedy.
Ushafikiria sasa?
Ah, Valentino.
Ah, Dino.
Wow. Wanangu sio kesi. Tumalizie na verse moja ya mwisho. Mwanzo tulipiga ilikuwa track gani ile tulipiga?
Ile ilikuwa ni Wanyabi Cypher track number 9.
Kwa kuwa track namba 9 sasa tupige. Tupige track namba ngapi cameraman? Tukubless mle.
Umepiga bia zangu alafu
Namba 7.
Namba 7.
Haya, mwanetu anataka track namba 7.
kanikimbia. Si ndio ilianza nayo?
Ndio hiyo namba 7.
Ah, okay. Umepiga bia zangu alafu kanikimbia
Sijapenda.
Nilikudiem sasa.
Nilikudm sasa.
Kwani umetangazia?
Kwa nini umetangazia? Sijapenda.
Sijapenda.
Mkipata fondo walimu mnakimbilia.
Sijapenda.
Mimi ni Yanga ila Simba kombe kuchukua.
Sijapenda.
Na nikiota nakimbizwa ainyanyuki miguu. Sukari kumbe kigodoro ndani hakuna kitu. Sijapenda. Sawa wewe mwaya. Nene na bia.
Sijapenda.
Eti bigi na kupenda ila jimu zingatia. Sijapenda. Sijapenda.
Au umependa?
Au umependa? Sijapenda.
Ulikuwa unataka kufanya drop mic?
Mnaiogopa sana mic hiyo. Hiyo kuna mmoja hapo atajichitwa nayo.
Mwamba alikuwa anataka.